Ehe.
Alafu pia hata asokuwa na hela mara nyingi hasira zipo karibu.
Eh.
Asokuwa na hela.
Tuachane.
Kwamba
Yani hebu vipi mbona nizingua? Mimi nakuvumilia tu. Kumbe ndo hana hela anavumiliwa. Mimi nakuvumilia tu. Sio, umeelewa? Alafu aliyekuwa na hela hata akikutana na mwanamke ambaye ndo amekutana first time, anampa tu business card, labda na kalaki, bwana utanicheki, na laki.
Ehe. Alafu amtafuti ngo?
Ila sasa na dada ushapewa laki na business card, lazima umtafute.
Ha?
Ila sasa asiyekuwa na hela ndo akikutana na mtu. Sikia hivi, samahani, kama nishawahi kukuona sehemu.
Kaza roho.
Ehe.
Sura yako sio ngeni. Wewe mtu wa wapi kwanza? Yaani mtu anataka ajue mpaka kabila. Wewe mtu wa wapi? Huyu asokuwa na hela. Maana na hata kwenye mtoko, alokuwa na hela, yani alokuwa na hela waga kwanza wanajua wanaelekea wapi.
Anaanzia mbali. Eh. Ehe.
Sio, umeelewa? Na atoke na vitu vingi, wallet tu na business card na viela kidogo tu.
Ehe. Ehe. Ana kadi nyingi.
Na kadi ya benki.
Ila sasa asokuwa na hela ana mkoba fulani hivi hapo kwa dada, mkoba fulani hivi ambao una kikoi, una kitenge, kuna kioo kidogodogo ndo muhimu,
Ehe. Ehe. Ehe.
Chanuo,
kuna chanuo,
Chanuo.
kitana.
kuna voda.
Kuna mafuta.
Alafu wenyewe huwa hawajuagi wanaendaga wapi. Yaani wanazunguka. Atafika sehemu utasikia hapa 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 hamna mjau hapa. Kumbe kashajua hapa hakuna vibe jau hapa.
Hakuna vibe hapa.
Tafute sehemu nyingine.
Ehe.
Kumbe pengine ana sababu zake vingine tu. Hapa jau hapa tuondoke. Kwenye uchoraji wa tattoo.
Ehe.
Alikuwa na hela, uwaga hata akimchora tattoo mpenzi wake acholi mambo mengi. Si kama umesha notice hiyo kitu. Acholi mambo mengi.
Ehe.
Mchukulie mfano tu. Kajala na Harmonize.
Ehe.
Umeelewa?
Ehe.
Mmoja kachora K hapa, kineno kimoja.
Ehe.
Mwingine kaandika
Ehe.
Mwingine kaeka H.
H.
Kineno
Kimoja.
Herufi.
Kiherufi tuseme, kiherufi kimoja.
Ehe.
Lakini ushaona penzi sasa la mtu ambaye hana hela? Umeshaona tattoo alochora Dulla Makabila?
Kaza roho.